أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba atusaidie na kumwomba atusamehe na kumwomba tuongoe, hakika yule yote ambaye Allah atamwongoa basi hapana yote ambaye ataweza kumpotoa, na yule yote ambaye atakayepotoka basi hapana yote ambaye ataweza kumwongoa isipokuwa Allah, na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kigezo chetu, ni mwalimu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na vipenzi vyake na wafuasi wake na wale wote ambao watatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Ndugu zangu, wazee wangu, walimu zangu, wanafunzi wangu, leo tunaingia katika somo nyingine jipya linaitwa somo la zaka. Somo la zaka ni kubwa. Somo la zaka linataka utulivu. Somo la zaka linataka baada ya mtu kusikiliza hapa atafute vitabu kama vya Kiswahili, kama vya Kiarabu, kama vya Kiingereza, inategemea lugha ambayo yeye kwake rahisi, awe anapitia anasoma. Hapa tutapitia tusomeshe, lakini muhimu sana awe anapitia na ana mwalimu vile vile anamsaidia, na akitaka kuwa atakuwa na swala lolote anaweza kutupigia simu. Mimi namba yangu ya simu ni +255 779 919191, ni 00255 779 919191. Narudia tena 00255 779 919191. Atakuwa na masuala katika sala, katika saumu, katika zaka, katika Islamic Bank, katika Islamic Insurance, muamala ya Kiislamu katika mabenki, miamala ya Kiislamu katika taasisi za Kiislamu. Akitaka vile vile katika masala ya bima za Kiislamu ambayo ni takaful au Islamic Insurance, tutamjibu insha Allah biidhnillah kwa kadiri ambayo Allah tutuwezesha. Lakini leo tunaingia katika somo muhimu sana, somo la zaka. Zaka ni katika mambo ya wajibu kama tulivyokuja kuona, lakini vile vile ni muhimu kwanza kabisa kujua nini zaka kilugha. Zaka kilugha ina maana namaa, kukua, ina maana albaraka, ni baraka, ina maana lisalah, kutengeneza, ina maana madhi wa thanaa, ni kusifu, na ina maana tasafu shay'i, kukisafisha kitu. Hii ni maana ya zaka kilugha. Lakini hapa sio tu katika kisheria. Unapoambiwa sheria ya Kiislamu nini zaka, unasikia zaka ni moja katika nguzo za Kiislamu, arkani katika arkani Uislamu. Kwa hiyo lazima ujue nini zaka katika definition yake ya kisheria, taarifu zaka istilahan, definition ya zaka kisheria za Kiislamu ni ikhraju juz'in makhsusin min malin makhsusin fi waqtin makhsusin liasnafi makhsusa ala sabili alwujub wa tathhir almal walmujtama, ni kutoa sehemu maalum katika mali maalum, sio kila mali, katika wakati maalum, sio kila wakati, liasnafi makhsusan, kwa watu maalum, sio kila mtu anaweza kumpa zaka, watu maalum. Unafahamu? Ala kwa nini? Ala sabili lwujub, kwamba ni wajib, ni lazima, ni faradhi kutoa. Wa Wa tathhiri almal walmujtama, na kuisafisha mali na mujtama, walnafs, na nafsi. Vipi unaisafisha nafsi na ubakhili? Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, wale ambao wataepushwa na ubakhili wa nafsi zao, basi hao ndio watakuwa wamefaulu. Allah tujalie katika hao. Walmali yenyewe, kwamba kuna sehemu uwape maskini, unisafisha. Mtu asije kufikiria anachuma mali ya haramu au za sigara au pombe au asharati au riba au halafu akasema anisafisha kwa kutoa zaka. La, haikusudiwi hivyo, haikusudiwi hivyo kabisa. Walmujtamaa, kusafisha jamii, yani wamaskini roho zao zisafike, zione matajiri wetu wanawasaidia maskini, kwa sababu zaka ni katika ibada ambayo mtu tajiri kama tunavyokuja kuona, sio mtu maskini anatoa zaka. Tutakuja kuona zaka hatoi kila mtu, lakini anatoa mtu tajiri, kama vile kwenda hija, mtu mwenye uwezo. Naam, hii ni taarifu zaka istilahan, kutoa sehemu maalum katika mali maalum katika wakati maalum, kuwapa watu maalum kwa njia ya kwamba ni lazima, ni wajibu, ni faradhi, na kusafisha mali yenyewe kwa kuitolea sehemu special maalum kuwapa nani, kuwapa maskini mafakiri waliotajwa, na mujtama na jamii, watu kusafisha roho zao na hasa na vitu vingine vile vile, na nafsi yako kuisafisha na ubakhili. Kuna kitu kwa Kiswahili kinaitwa sadaka. Sadaka katika lugha ya Kiarabu inaweza kuwa ni zaka, kama ilivyokuja katika Qur'an, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina walamilina alayha, mpaka mwisho wa aya, kwamba hakika zaka. Shafahamu hapa sadaka bimaana zaka, kwa mafakiri na maskini wanazifanyia kazi, na mpaka mwisho wa aya ambayo tutakuja kuziona, tutakuja kuzifahamisha moja baada ya moja. Hii ni maana ya zaka kwa Kiarabu, inatumika na sadaka. Kiswahili mara nyingi sadaka inakusudiwa sadaqatu tatawwu, na zaka ni sadaqatul wajib. Kwamba sadaka inakusudiwa Kiswahili kwamba ile sadaka unaitoa kwa kujikurubisha mbele ya Allah, na sadaka tatawwu ni zaka. Na katika semina zetu, madarasa yetu mengi ya kwenye vikao mbalimbali, kwenye TV, kwenye maredio, tukifanya uchunguzi, tukiuliza watu, je, mmetoa zaka? Na naam. Ukichunguza kumbe katoa sadaka, hajatoa zaka, na pengine hata hajui tofauti ya sadaka. Sadaka ni opposite ya zaka, sadaka ni opposite ya zaka. Kutoa mali yoyote wakati wowote, kuwapa watu wowote, ikiwa maskini si maskini, kwa tajiri, kwa fakiri, yote utakumpa, ala sabili ataqarrubu ila Allah, kwa njia ya kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena, sadaka ni opposite ya zaka. Kwa Kiswahili kilima sadaka ni opposite ya zaka, ni kutoa mali yoyote wakati wowote, siku yoyote, kwa mtu yoyote. Muhimu iwe ya ile mali unaotoa mi ya halali. Mali mutoa ni mmoja katika salafu salih, waja wema waliotangulia. Abdullah bin Mubarak alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu mfanya biashara mkubwa sana, mtu alikuwa alim. Anasema katika biashara zake na mali zake hapana hata senti moja sio haramu, hata ile shubha, hii je, kisheria ni haramu au si haramu? Kidogo kuna mushkila kisheria, hamna hata hiyo. Anasema man tasaddaqa bil haram, atatoa sadaka, ikiwa sadaka ile ni wajibu ya zaka au ya kawaida, sadaka ambayo si wajibu, bil haram, kwa mali haramu, wa tamaa bithawab, na akawa na tamaa ya kupata thawab, faqad kafara bima nuzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakuwa amekufuru na yale ambayo ameteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu imekuja katika hadithi kwamba inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri cha halali.
Kwa mtu anapotoa mali zake za haramu akasali zaka, sadaka haikubaliki. Hii ni taarifu, hii ni definition na utangulizi wa somo letu. Tukija kwenye somo lenyewe kwamba manzila ya zaka katika Uislamu, yani daraja yake zaka alislam, je, ni sunna, ni faradhi, ni mustahab, ni makruh, ni haram? Nini manzila yake, nini hukumu yake kisheria? Na ni manzila au hukumu ya kisheria zaka katika Uislamu ni faridha, ni faradhi katika faradhi tatu za Kiislamu, ya tatu katika nguzo ya tatu katika nguzo ya Kiislamu, na imetajwa katika hadithi ya Mtume sallam akasema, waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih ambayo muttafaqun, imekubalika na Bukhari na Muslim, kwa maana isnad na matni ziko sawa, ule mlolongo waliomsikia Mtume ni watu waliomsikia Mtume, na vile vile ile matini, ile maneno yote sawa katika vitabu viwili, katika kitabu cha Bukhari na kitabu cha Imam Muslim, zote sawa. Rahimahumullah, Allah wote wawili warehemu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunia alislamu ala khamsin, bunia islamu ala khamsin. Hii hadithi tokea watoto wadogo tuko madrasa tunaambiwa kwamba Uislamu umejengwa na mambo matano, au arkan alislam khamsi, nguzo za Kiislamu ziko tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwamba Mtume Muhammad ni mja wake na mtume wake, wa iqami salati wa itai zakati wa hijju lbeiti wa saumu Ramadan, na kutoa zaka, wa iqami zaka na kwenda kuhiji na kufunga Ramadhani. Katika nguzo tano zilizotajwa na Mtume sallam, ya tatu yake ni zaka. Tumesoma katika darasa zilizopita kuhusu saum, leo tunasoma kuhusu zaka. Hukmu mani'u zaka, hukumu ya kisheria atakayekataa kutoa zaka kwa makusudi, juhudan, kwa makusudi, wa imma bukhlan, au kwa ubakhili wake. Anajua kutoa zaka lakini ana ubakhili, anayependa mali kupita kiasi. Unajua kila mtu anapenda mali, kila mtu anasema kama ilivyokuja kwenye aya, watuhibuna malan hubba jamma, na mnapenda mali mapenzi makubwa, lakini wamegawika waliopenda mali. Kuna waliopenda mali hiyo yaktasibuna bilhalal walharam wayunfiqunaha bilhalal walharam, wanaitafuta kwa halali na haram na wanatumia kwa halali na haram. Wa minhum, na wengine, man yunfiquna bilharam wayastamiluna, man yaktasibuna bilharam wayunfiquna bilharam, wanaitafuta kwa njia za haram na wanaitumia kwa njia za haram. Wa mwanzo wanachanganya yote wawili, wa pili haram tupu, watatu man yaktasiba mal bilhalal wayunfiqu bilhalal, anaitafuta mali kwa njia za halali na anaitumia kwa njia za halali. Na hawa katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, atujalie katika hao. Sasa mtu ashapata mali kwa njia halali, moja katika mambo wajibu wake baada ya kuanalisha watoto wake, mke wake, jamaa zake, sasa atoe zaka. Atoe zaka kwamba si kwa babake wala mamake wala watoto wake wala mke wake lakini ana ubakhili. Nini hukumu ya sheria kuhusu hili? Nini hukumu ya sheria kuhusu hili? Kuhusu sheria asema, man manaa zakata bukhlan ukhidha minhum qahran, mtu ambaye ataichukua mali atatoa, atakataa kutoa zaka kwa ubakhili, itachukuliwa kwa nguvu mali yake. Wala yukfar bidhalik, wala haingizwi kwenye ukafiri kwa hilo. Wa in kana kad irtakaba kabira, hata kama amefanya dhambi kubwa. Hii ni rai ya wengi wa maulama wa ahlusunna wa jamaa. Hii ni rai ya wengi wa maulama wa ahlusunna wa jamaa, maulama ambao wanafuata zile neno za Mtume sallam na Qurani.
Faqad irtakaba al-kabira, amefanya jambo katika madhambi makubwa. Wa ithman adhiman, shafahamu, amefanya katika madhambi makubwa na dhambi kubwa sana na kosa kubwa sana. Liqaulihi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an mani zaka, kwa yule ambaye anakataa kutoa zaka, ma min sahibin dhahabin wala fiddatin la yuaddi minha haqqaha, hapana yule alikuwa na dhahabu wala fedha, la yuaddi minha haqqaha, hatoi haki yake. Na dhahabu na fedha, kusijua dhahabu yenyewe na fedha yenyewe ni silver, ni inaweza kuwa ni dinar na dirham, kwa sababu dinar zilikuwa ni sarafu, gold coins, sarafu za dhahabu, na dirham zilikuwa sarafu za fedha. Kwa zote hizi ana mafedha dinar, akasema anakusudiwa mali za zaka hapa katika hadithi hii, mali za zaka sasa kutoa zaka, illa idha kana yaum alqiyama, isipokuwa ikiwa itafika siku ya Kiyama, sufihat lahu safaih min nari, hutengenezewa vipande kutoka vipande vya moto wa moto. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, basi atapagazwa navyo katika moto wa Jahannam. Fayukwa biha, atapigwa pasi navyo kama vinoo, ile dhahabu na zile fedha zake na nini na nini zikizwa kama vinoo hivyo, halafu atapigwa nazo pasi na kama mtu anapigwa pasi nayo katika adhabu. Fayukwa biha, wapi inapigwa pasi nayo? Anasema fayukwa biha janbuhu wa jabinuhu wa dhahrihi, pembe zake mbili na kipaji chake na mgongo wako. Vinoo vya moto wa Jahannam vitachukuliwa kwa zile fedha na dhahabu na mapesa alikuwa nayo yale. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannam fayukwa biha janbuhu wa jabinuhu wa dhahruhu. Anasema kullama baridat uidat lahu, kila vikipata ubaridi kidogo vinaingizwa tena moto, waliyadhu billah. Na moto huu tuliokuwa nao duniani ni juzu moja katika sehemu moja katika 99 juzaa, katika sehemu 99. Ni mdogo sana, nothing. Na huu wewe ukitiwa mara moja tu utasawa maisha, tena dakika mbili tu tio dakika moja, seuze moto wa Jahannam. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun wa yastajilunaka bil'adhabi, wanafanya hasara kana adhabu Allah. Inna yawman, hakika siku, inda rabbik, kwa Mola wake, kwa Mola wako, ka alfi sana mimma ta'udun, kama miaka 1000 kwa hesabu yenu, siku moja kwenye Jahannam. Aliyadhu billah. Allah subhanahu katika watu wengine wanasema nitaingia moto alafu nitatoka. Toto maskhara. Moto duniani hapa beka tu utiwe pa dakika moja kwa sababu maisha unaweza kufulia mbali hapo hapo. Seuze moto wa Jahannam, mtu ataomba afi hafi. Oh ya Rabbi, Allah tuepushe na moto sote, na tujalie wenye kufanya haki za Allah na kuzitekeleza. Fayukwa biha, alafu asema kullama baridat uidat lahu, kila anapopata baridi kidogo basi inarejeshwa tena ukali wake. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku ya Kiyama ambayo itakuwa ile siku moja ni sasa na miaka 50. Kuna tofauti ya miqdaru 50,000 fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, katika siku ambayo itakuwa kadiri ya miaka 50,000. Wametofautiana, wakasema ni malaika kutoka ardhini kwenda mbinguni. Wengine wakasema ile siku ambayo watu wanahesabiwa itakwenda hesabu itakwenda mfano wa miaka 50,000 ya duniani, itakwenda kwa siku moja tu. Ile siku ya Kiyama, tulipoanza Kiyama pale, kutoka mtu kwenda kutoka kaburini mpaka kwenda kwenye uwanja wa hesabu, ardhu mahshar, watu wanapokusanywa pale, basi anasema siku ile ilikuwa mfano wake miaka 50,000, na hiyo watahisi zaidi wale makafiri na maasi, asijalie katika hawa Allah. Na kuna tofauti ya tafsiri katika suala hili. Almuhimu katika hapa Mtume anaonyesha kwamba adhabu watuanza kupata wanaokataa kutoa zaka. Anasema hata yuqdha baina alibad, mpaka sasa watu wote wameshahesabiwa.
Fayura sabiluhu, yule anokataa kutoa zaka ataonyeshwa njia yake, imma fi janna wa imma fi nar. Watu wa kheri wa peponi na watu wa shari wengine hao katika wanaokataa kutoa zaka wataingia katika moto. Allahumma na'udhu bika min adhabi jahannam, Allahumma na'udhu bika jahannam. Anasema ukiwa unaomba ukisikia moto au pepo, ukiwa unaomba mara tatu ukasema Allah niepushe na moto, Allah niepushe na moto, Allah niepushe na moto jahannam, basi na moto unamwomba Allah kuepushe, na ukimwomba pepo basi na pepo inamwomba Allah vile vile akutie katika pepo hiyo. Na sio kabla hadithi maarufu kwa baada ya salati al-maghrib na salati al-fajri kwamba ukisoma mara saba Allahumma jirni minan nar, Allahumma jirni minan nar mara saba, basi hiyo ni hadithi dhaifu. Wakati wowote, siku yote, pala popote, mara tatu ukisema basi na moto unasema mwepushe, na pepo unasema mwingize. Kwa hiyo katika adhkari zilizokuja ni sio sahihi ambayo watu wengi wanazitumia misikitini ile kwa sauti kwamba mara saba, hadithi sio sahihi. Hii katika kuelezea, kukumbusha. Na vile vile akiwa mtu anakataa kutoa zaka, Muislam kaslimu, anasali, anafunga na pengine anakwenda hija, lakini zaka hataki kutoa, asema fa in qatala dunaha qutila hatta yukhdha amri la wa yu'ti zaka. Sasa anakataa na yuko tayari kupigana asitoe, basi watu jeshi la Kiislamu, khalifa wa Kiislamu, kiongozi wa Kiislamu inatoa watu wake wakapigana naye mpaka ichukuliwe zaka kwa nguvu, kwa nguvu. Liqauli la Allah, kwa ushahidi wa maneno Allah. Fa in tabu, wakiwatatubia, wa aqamu salata, wakatoa wakasimamisha sala, wa atu zakata, na vile vile wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, wachie njia yao, yani msiwapige tena vita. Lakini wakikataa kwa makusudi na Waislamu, basi wapigeni vita, piganeni nao. Inna Allah ghafurun rahim, Allah ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma kwa yule ambaye atatubia. Waliqaulihi nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa shahidi wa maneno ya Mtume sallam, umirtu an uqatila nnas, nimeamrishwa nipigane na watu, hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdu wa rasuluhu, mpaka washuhudie kwamba hapana mola isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mtume wa Allah. Wayuqimu salata, na wasimamishe sala, wayutu zakata, watoe zaka. Fa idha faalu dhalik, ikiwa watafanya hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, zitahifadhika mali zao na damu zao. Yani Mtume hatochukua mali zao kwa nguvu wala hatowaua, ndio maana yake illa bihaqi islam, isipokuwa haki Islam, kwamba zaka itachukuliwa kwa haki ya Kiislamu. Na vile vile kama mtu kuuliwa kaua, ikathibitika kaua, au kazini ikathibitika kazini, kaoa kuolewa, ndio atauliwa. Wa hisabuhum ala Allah, na Allah ndio atahesabia ikiwa watatubia na wataonyesha kweli. Hii ni ushahidi mbili au aina mbili katika Qur'ani na katika mafundisho ya Mtume sallam kwamba atakataa kutoa zaka basi anapigwa vita Kiislamu. Na vile vile wakati wa khalifa wa mwanzo wa Uislamu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alisema, walikuwa watu baada ya kufa Mtume walikataa kutoa zaka, na ukiwa utakataa moja katika nguzo za Kiislamu unartadi, unatoka katika Uislamu. Katika vita maarufu tu Ghazwat Ridda, vita kwamba waliotoka katika Uislamu walikataa. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aliwashauri wale Waislamu ambao walikataa kutoa zaka, kwa ushauri kwa mwingi wengi wa masahaba sema waachiwe tu, lakini akasema nitapigana nao vita vya panga kwa wataki. Najua kama Abubakar alikuwa yuko sahihi na akapigana nao vita wale waliokuwa hawataki kutoa zaka. Na katika maneno yake maarufu akasema, wallahi, namshuhudia Allah, la uqatilanna, na apa na hakikisha nitapigana min man faraka, yule ambaye atatenganisha baina salati wa zaka, baina sala ya zaka. Maana yuko tayari kusali lakini hayuko tayari kutoa zaka, nitapigana naye, anasema na apa na nahakikisha pigana naye. Fa inna zakata haqqul mal, Haki zaka ni haki ya mali zilizotolewe. Wallahi asilimia ndogo sana, tutakuja kuona asilimia ndogo sana ya surplus kilichozidi baada ya matumizi yako yote ya lazima. Baada ya matumizi yako yote unatoa katika nakdaini, katika sarafu mbili hizi za fedha, ni dada katika fedha 2.5%, yani 97.5% inabaki kwa kweli katika saving, sio saving tu yenye ambayo ushatumia, inaitwa surplus kizungu, yani fedha zimekaa zina kazi. 97.5% kanazo mwenyewe, 2.5 tutoa tena mwaka mara moja. Najua kuona details zake. Akasema Abubakar Siddiq, wallahi namshuhudia Allah, lau manauni iqalan kanu yuaddunahu ila rasuli sallam, ikiwa watanizuia ile kamba tu, kamba ambayo ilikuwa mtume wakati ule akichukua katika zaka zao, mfano anasema, basi ningepigana nao. Anasema la uqatilannahu, ningepigana nao vita, ala man'ihi, kwa kataa kwa huko. Kwa hiyo kisheria za Kiislamu kwenye dola ya Kiislamu, asotoa zaka anapiga vita, anachukuliwa kwa nguvu. Akitaka kupigana atapigana naye, akifa asife, lakini mali itachukuliwa kwa ushahidi wa aya, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa ushahidi wa Khalifa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, na ikaendelea mpaka yaumina hadha, mpaka siku yetu leo. Alhikma fi ijabi zaka, hikma ya kutoa zaka ni tathhiri nufus wa tazkiyataha min albukhli waldhunub walkhataya, ni kuisafisha nafsi na kuitakasa na kubakhili na dhambi. Kuna dhambi ndogo ndogo ambazo mtu kazifanya na makosa, kama na Allah amesema khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao sadaka, kwa maana zaka, tutahiruhum wa tuzakihim, itawasafisha na dhambi ndogo ndogo ulikuwa nazo, itawasafisha na makosa madogo madogo katika kufanya ile, katika kuchuma ile mali. Watuzakihim, na itatakasa, kwa maana itaongoa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena, kusafisha hapa sio kusafisha mali ya mtu kachuma haram. Kuna watu wanakula mali za riba au mali za mayatima au mali za misikiti au mali za madrasa au rushwa au pombe au mali za haram, alafu wanafikiria wakitoa sadaka au wakijenga msikiti au wakienda hija au wakifanya maulidi ndio itakuwa washasameka. La, mali ya haramu itoe yote yote, itoe hapo tubie. Kwa hapa kusafisha kwenyewe si kusafika huko, ni kwa nyoyo isafike na kubakhili mali, kuna makosa madogo Allah kusameh, na vile vile ufanye wajibu wako. Ya pili akasema hikma tathhir almal wa tanmiyatuhu, unaisafisha mali na makosa madogo madogo na ubakhili, na mali inakuwa ukitoa zaka. Wa hilal albaraka fihi, na kufanya na mali na baraka, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yamo katika Sahihi Muslim, yamo katika Sahihi Muslim, sema ma naqasat sadaqatun min mali, ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi mali ya mtu, sadaka haipunguzi mali. Na maneno sahihi ya Mtume sallam yamo katika kitabu cha Sahihi Muslim. Na vile vile akasema ikhtiyaru al-abdi fi ta'atihi ila amri llah, ni mtu kuchagulia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqdimu hubbu Allah ala alhubbi mal, na kuitanguliza mapenzi ya Allah kulikoni mapenzi ya mali yake. Mtu anapenda mali, tuhibuna mali hubba jamma, lakini takiwa Allah na mtume wake mpende zaidi. Kwa anatanguliza mapenzi ya Allah na mtume wake kuliko mali alikuwa nayo. Na vile vile akasema muwasati alfaqir wa sadd alhaja muhtajin, ni kuwaliwaza mafakiri na mamaskini na matatizo walikuwa nayo. Anaona tajiri wetu wetu wenye uwezo wanatufikiria, kwa hiyo anapata kuliwazika, na vile vile matatizo yao, haja zao anapata kuzikamilisha.
Mimma yazidi almahabba, hiyo itazidisha mapenzi. Baada ya kuwa kuna choyo na uadui baina mafakiri na maskini, itakuwa na mapenzi. Huyu kwa nini tumfanyie uadui? Huyu kwa nini tumdhulumu? Huyu yeye anatusaidia kila mwaka, anasaidia kila mara kwa sadaka za kawaida. Basi inapendeza mapenzi na umoja. Wayuhaqiq a'la darajati takaful alijtimai baina alafradi mujtama almuslim, na inapelekea kukamilika daraja hali ya juu kabisa katika jamii ya watu, katika kusaidiana na kupendana. Hii zaka inaleta watu pamoja, inaleta daraja ya juu kabisa ya kusaidiana na kupendana. Vile vile atawadu ala albudhli walinfaq fi sabili, nafsi unaizowesha kutoa na kutumia kwa sababu njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhlu zaka, fadhila za zaka. Nini fadhila zake? Anasema kutoa zaka, ukiwa kutoa zaka sababu linai rahmatullah ni sababu moja katika sababu kubwa ya kupata rehma za Allah, kwa ushahidi ambao katika Surat Al-A'raf aya 156 Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma zangu zimetawanyika kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimetawanyika. Fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna za fasaaktubuha lilladhina yattaquna, na nitawapa, na kisha nitawapa kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafuata yale ambayo Allah anaamrisha na jiepusha na wakataza. Wayutuna zaka, imetajwa bitakhsis, rehma za Allah kila mja, kila anayosali, lakini hasa anatoa zaka, basi watapata rehma zake. Rehma zake kwenye kila kitu, lakini ametaja bitakhsis, watu wa zaka watapata rehma. Rehma ina maana nyingi sana. Rehma Allah atakurehemu matatizo kwa duniani ya watoto wako na mke wako na kazi zako, hata kurehemu yaumul qiyama katika ahwali za yaumul qiyama, tatizo yaumul qiyama, hata kurehemu akuepusha na moto, hata kurehemu akutibu. Kwa rahma ni maneno ambayo limekusanya mambo mengi sana, kitu kikubwa sana. Ndio maana kwa kusema rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin, ni sami rahimu makini rahimu kwenye kitu. Rabbi ighfirli warhamni waliwalidayya, kama nisamehe mimi na nirehemu mimi na wazazi wangu wawili. Kwa rehema inaingia kwenye vitu vingi sana, ni kitu kikubwa sana kwa watu wa zaka ukapata rehema. Shartu al-istihaq nasrullah qala taala, ni moja katika sharti una uhakika kupata nusra za Allah, ni uhakika wa Allah kunusuru ikiwa zaka. Anasema wala yansuranna Allahu man yansuru, na anaapa Allah na anahakikisha atamnusuru yule nusuru, yani anaoifuata yale dini yake na kuitekeleza, Allah anahakikisha na atamnusuru kila la balaa. Inna Allaha laqawiyyun aziz, Allah ni ana nguvu sana, ana nguvu na mweza. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata, wale ambao tukiwa wameshastawi, wameshasettle, washatulia katika ardhi, wanasimamisha sala na watatoa zaka. Ni aya katika Surat Al-Hajj aya 41 40 41. Sababu litakhfiri khataya, ni moja katika sababu ya mtu kusamehewa dhambi zake. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasadaqatu tutfiu lkhatia kama yutfiu lmaa annar. Wasadaqatu, na sadaka kwa maana zaka, na vile vile sadaka za tawu za kujikurubisha mbele ya Allah. Anasema tutfiu, zinazima alkhatia, makosa, kama yutfiu lmau nnara, kama maji yanavyozima moto. Kama maji unapotoa sadaka ya kujikurubisha mbele ya Allah, unapotoa zaka ya lazima, makosa uliokuwa nayo na hasira za Allah, pengine kuadhibu, pengine na akutie katika mitihani, kwa sababu ya zaka na sadaka ya kujikurubisha Allah, Allah unazima hasira za Allah kama maji yanavyozima moto. Ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Amwali lati tajibu zaka. Sasa tukitoka hapo tushajua Maana ya zaka kilugha, tushajua maana ya zaka kisheria, tushajua ni hukumu ya zaka kwamba lazima usio lazim, tukajua ni faradhi, tushajua hukumu anazuia kutoa zaka. Tumeshajua sasa hivi hikma, wisdom, busara, kwa nini karibishwa zaka tumeshasema. Tushajua fadhila ya yule ambaye mwenye kutoa zaka anapata nini, tumetaja. Sasa ushajua yote haya kwamba lazima fadhila zake, hukumu zake, ushajua. Sasa nataka ujue mali gani kutoa zaka. Tumesema ikhraju juz'in makhsusin min malin makhsusin fi waqtin makhsusin liasnafi makhsusa ala sabili wujub wa tathhiri almal walmujtama walnafs, kwamba unatoa mali maalum. Zaka tofauti na sadaka. Sadaka unatoa mali yote, sadaka tatawu, lakini zaka kuna mali maalum zimetajwa ambayo unatoa zaka, amwali ambazo imetaja kharijun al-ardh, vile ambavyo kutoka kwenye ardhi, naqdaini, sarafu mbili, zamani kitumiwa dinar na dirham. Kwa hiyo inakusudiwa kwamba aina yoyote ya fedha, ikiwa shilingi, ikiwa dola, ikiwa dirham, ikiwa dinar, ikiwa riali Saudi, ikiwa riali za Omani, ikiwa muhimu pesa zote zile. Hapa ni naqdaini kwa sababu zamani kitumika dinar na dirham, sarafu aina mbili tu. Urudhi tijara, vitu vya biashara, magari, sijui ndege, sijui nini, nitakuja kuelezea kwa undani na bahimatul an'am, na wanyama wenye kufuga ambao tutaelezea. Hizi ni tunazitaja kwa kifupi, lakini tutakuelezea moja baada moja vipi na inatolewa zaka. Kwanza sharti, kabla kuingia vile vile na hizo aina ya kutoa hizo mali, ujue sharti kisema shurut kabla hujakifanya, kisema shuruti sala, kabla hujasali nataka uelekee kibla, uwe na udhu, nguo zako za tahara ziko safi, pale posali pako safi kabla. Sasa kabla ya kutoa ni nani anatakiwa atoe? Au Muislamu, awe Muislamu. Fala tasihu min alkafir, haisi kwa kafir, lianna Allah taala la yakbal amal kafir, kwa sababu Allah hazikubali amali, isipokuwa kwa kuongezea hapa kidogo katika maimamu wanne wa fiqhi, Imam Malik kidogo hapa ana rai nyingine, anasema Muislam, lakini hata kama kafiri yani tunachukua mali yake, hatupata thawabu wala hatuingia peponi madhali hajamuamini Allah, hajakuwa Muislam, lakini tunachukua mali yake. Kwa sababu gani? Katika sura Mudaththir akasema watu wataingia peponi, watu wataingia motoni, wataulizwa kwa nini masalakakum fi saqar, nini kilokutieni katika moto mkali wa saqar? Watasema qalu lam nakum min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin, tulikuwa sio katika wanaosali na sio katika wanaowalisha maskini. Hasa kutokana na hili Imam Malik akasema watoe zaka, lakini ijma'an au rai yenye nguvu zaidi ni Muislamu au Islamu, lakini yeye anasema inachukuliwa mali yake, lakini hatopata thawabu wala mpaka silimu. Na mtu anafanya kheri katika kuongezea tu, anafanya kheri, anayesi Muislamu, anasaidia mayatima, mafakiri, hospitali, skuli, wenye maradhi, Allah atamlipa hapa, kwa sababu Allah ni adil, mwadilifu. Atamlipa hapa hapa kwa kumwepusha na maradhi, kumpa maisha mazuri hapa ambayo ya mpito ni madogo, atamrudishia mengi, lakini yaumul qiyama akifa ni kafir, falan yughfaru lahu, atusamehewa. Naam, Muislamu ya mwanzo. Ya pili, alhuria, awe huru, asiwe mtumwa, kwa sababu ukiwa mtumwa sasa hivi hamna watumwa mloka, lakini mtumwa hamiliki kitu, kila kitu cha bwana wake. Milku nisab, kufikia nisab. Nisab nini? Miqdaru muayyan min almal idha wasala ilayhi wajaba fi zaka, ni kiwango cha maalum cha mali kwenye hizo sarafu, kwenye wanyama, kwenye matunda, kwenye mazao, kwenye madini, yote kuna kiwango maalum ambacho cha kutoa zaka, inaitwa nisabu. Shuruti nisabu, sharti za kuwa nisabu, an yakuna nisabu zaidan alhajati aldharuriya allati la ghina lilmar'i anha, iwe kwa imeshazidi, ana mali ambayo imezidi yule ambaye mali ile hataki kuitumia. Nimesema mwanzo surplus, hiyo nisabu, hicho kiwango kiwe kimefikia baada kwa mtu ile mali hana haja nayo.
Kama haina kalmatam walmalbas walmaskan, lianna zaka tajib muwasati lfuqara fawujiba an yakuna sahibu lmal ghair muhtaj, kama mavazi, kama chakula, kama kodi za nyumba, kwa sababu zaka ni kwa sababu kuwaliwaza maskini. Kwa yule anatoa zaka mwenyewe, kwanza iliwaze mwenyewe, awe na uwezo, sio anatoa zaka mwenyewe hohehahe. An yakuna nisabu mamluka lishakhsi muayyan malikan kamila, milkan kamilan, ile nisabu yenyewe, kiwango chenyewe kimemilikiwa na mtu maalum, ana umiliki kamili, umiliki kamili wa kile ambacho anatoa zaka. Fala tajibu zaka min mali ghairi mamluku lishakhs, haiyabu, haiwi ni wajibu kwa mali ambayo mtu haimiliki. Mathalan, mfano mali majmuu li binai masjid, mali imekusanywa kwa sababu ya kujenga msikiti, hii haitolewi zaka. Mali mawqufu ala masalih amma, mali imekuwa wakfu kwa sababu ya maslaha amma, hii haitolewi zaka. Amwali lati fiha sanadiq aljamiyat alkhairiyya, mali ambazo zimo katika visanduku, mabenki au hifadhi ya jamii ya khairia, jamii za kufanya mambo ya khairi, ya kujenga visima, ya kujenga misikiti, ya kusaidia mayatima. Mali zile hazitolewi zaka, kwa sababu tayari zina lengo lake maalum na sio mali ya mtu mmoja, zimekusanya tofauti. Yule mtu mwenyewe kabla hapo anatakiwa atoe zaka. Ya pili, mururu haula ala almal, alhaul sana hijria alkamila, mali iwe imepitiwa na mwaka mzima au imefikia mwaka, na kwa hesabu ya miezi ya hijri, sio miladi, sio Gregorian, sio miezi ya kizungu January, February, March, la, unafanya hesabu kwa miezi ya hijri kutokea Muharram na kuendelea. Ikiwa umeanza kutoka katika Muharram, fikia mpaka Muharram. Ikiwa katika Safar, Safar. Ikiwa katika Rajab, Rajab. Kwa Ramadhani, Ramadhani. Kwa hiyo ifike mwaka. Wadhalika, na kwa sababu hayo, bi anna yamuru ala nisab, kupitia nisab, wa huwa fi milki sahib. Na hii inakuwa katika masala ya masala fedha na vitu vya biashara na vile vile wanyama kufuga kama ngamia, kama kondoo, kama ng'ombe. Hivi kupitia mwaka ni vitu vya biashara, fedha, pesa ikiwa ya njia yote ile, shafahamu, na mifugo. Narudia tena, vinapitiwa mwaka ni vitu vya biashara, fedha na mifugo. Lakini ikiwa mazao na ikiwa matunda na ikiwa madini na ikiwa hazina zilizofukiwa kwenye ardhi, rukaz, hizi si lazima zipitiwe na mwaka, zina masharti yake, zina masharti yake, na sio lazima zipitiwe na mwaka vitu hivi. Kwa hiyo vitu hivi vyote tuvitaja katika vitu vya mwaka, isipokuwa hivi ambazo tumevitaja. Tukiendelea kidogo, hii kama nilivyosema, topic ya zaka ni kubwa sana, kubwa sana, na hiyo hapa limefanywa mulakhas, imefanywa summary, ufupisho, lakini inataka mtu anapitia katika vitabu. Tukianza katika vitu ambavyo kwenye ardhi, vitu ambavyo vinatoka katika ardhini iko aina mbili. Kuna katika aina ya kwanza ni mazao na matunda, aina ya kwanza, na pili ni madini na vitu ambavyo vimefukiwa ardhini. Tukianza na mazao na thimar, vitu vya nafaka, hububu nafaka, kullu habi mudakhira min shairi wa qamhi wa ghairuha, kila nafaka ambayo unaweza wewe kuiweka, yani ushaipata, unaiweka, unaweza kuihifadhi katika hazina yako. Katika shair, shair ni aina ya ngano, iko bara Arabu, kwetu hamna, na kamha, kama vile ngano, lakini aina mbili tofauti hizi, na vinginevyo katika nafaka, na vile vile katika matunda, Kila tunda ambalo tayari ushatumia matumizi yako, sasa una ziada kuweza kuweka mudakhal, unaweza kuweka, sio nafaka au mazao ambao we mwenyewe hajakutoshi, yamekutosha, una ziada kuweka. Kwa hiyo hizo utatoa zaka. Na katika matunda mfano ni tende, zabibu, lozi na nyinginezo zimetajwa. Nini hukumu yake? Vipi unatoa katika nafaka hizi na matunda? Ni wajiba, lazima. Vipi unatoa? Sema waatu haqqahu yawma hasadihi, na toeni haki yake siku mnovuna. Narudia tena, mtu kavuna, ana chakula kiasi cha yeye na familia yake, huyo yumo, ana chakula kimezidi, sasa ana ziada ya chakula, sasa pale siku anovuna atatoa. Na vile vile katika ushahidi, hii ni aya imo katika sura Al-An'am aya 141, na ushahidi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima saqat as-samaa wal-uyun au kana afariyan ushrun. Anasema kwamba fima saqat as-samaa, vilionyeshewa na mvua na maji ya chemchemu, na vile vile athariyan, vimeota wenyewe, matunda yameota, ilikuwa ardhi ya maji maji yameota, hujachukua nguvu yoyote wewe kwenye kisima wala kutofanya chochote, vikaota hivi. Anasema utatoa 10%, 10% yale mazao. Lakini wamasukia min nadhi nisfu al-ushr, ikiwa itatumika nguvu, uchukue kisima, ufanye irrigation system, swala la umwagiliaji maji na hivi hivi, utatoa nusu ushru, nusu ushru baki 5%. Narudia tena, matunda ambayo hahitaji maji ambayo ya visima na irrigation system, just maji ya mvua, yani unachukua maji ya chemchemu yanaota yenyewe, haya utatoa 10%. Kwa sababu gani? Hapana gharama iliyotumika kubwa, hapana gharama kubwa, lakini ukitumia gharama ya maji kwenda kuvitimulia, basi utatoa 5%. Uislamu una nani kubwa sana, unazingatia maslahi ya mkulima na maslahi ya mtu sana. Ni kiasilimia ndogo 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 sana, lakini still baadhi ya watu hawa appreciate wala hawajali, na still wanafanya ubakhili katika kutoa zaka. Shuruti za kutoa zaka katika hizi nafaka na matunda au mazao na matunda, an yakuna mudakhira, ambayo unaweza wewe kama nilivyosema mwanzo, baada ya kuvuna unaweza kuweka kuna ziada kuweka na kustore. Kwa hiyo siku ya kuvuna utatoa. Fa idha lam an takuna makila, inaweza kupimika, inaweza kupimika bi an takuna muqaddara bil awsuq wa hiya makayili, fayadullu dhalika ala i'tibariha liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam laysa fi habbin wala tamr sadaqa hatta yablugha khamsata awsuq. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hapana zaka katika vyakula vya nafaka na matunda na mazao mpaka yafikie khamsata awsuq. Khamsa awsuq nini? Khamsa awsuq ni pishi 300, pishi 300 ambazo wakati wa Mtume zikipimwa, ikiwa matunda yale yatafikia matumizi yako, ikafikia unavuna pishi 300. Ukivuna chini ya pishi ya 300 au kilo 612 au kilo ishafikia hapo sasa. Sio kila novuna, sio kila novuna anatoa, ifikie kiwango hicho, pishi 300 au ausuk 5 au kilo 600. Kwa hiyo kwa kutumia to be on safe side, kuwa katika hali ya usalama, zifikie kilo 612. Ikifikia hapo sasa utatoa zaka. Ikifikia hapo utatoa zaka.
Watusama anwa as-sanf wahid min, na vile vile iwe katika mazao yao ikiwa aina moja. Mfano zinaweza kuwa tende tofauti, kuna sukari na barhi na hivi na hivi. Sasa yote zile tende zitakuwa aina moja, zimefikia kilo 612. Mfano vile vile iwe kuna ngano aina tofauti, kuna ngano first grade, second grade, lakini sio ngano na ngano nyingine tu shairi, au tende ukasema na ngano ikafikia kilo, la kila aina ya zao iwe na moja, japo class au majina ya ile ngano tofauti, ile ngano yenyewe au shairi yenyewe au tende yenyewe. Kama unajua tende ziko aina nyingi, lakini unazikusanya zote na zote zifikie kilo 612, sawa. Na vile vile ngano ikifikia hapo sasa ndio utakuwa unatoa zaka. Kwa hiyo hiyo inaitwa nisabu. Hiyo nisabu ambayo ya mtu anaweza kutoa zaka ifikie hapo. Wakati wujubu zaka hububu thimar, wakati wa wajibu wa kutoa zaka katika hububu wa thimar, nafaka na matunda. Tajibu zaka fi lhab idha ishtadda wa fi thimar idha bada salahuha. Ikiwa sasa matunda shakuwa tayari yameshamea tayari kwa kuliwa, sio kabla. Narudia tena, matunda iwe tayari yameshawiva na sio kabla. Sasa kiwango tunasema nisabu kilo 612, pishi 300 ambazo mtume akizipima, tumejua kilo 612 ambayo ni khamsata ausuk kwa lugha nyingine. Sasa shafika hivyo, unatoa vipi? Vipi unatoa? Akasema kwanza, yajibu ushru fi masaka bila maunna wala kulfa kalladhi yusqa mimahi amtaru. Sasa hizi utatoa 10% ukisha kufikia kiwango cha 612 kilo, ikiwa mazao yale tende zile au shair au ngano au imekuja umezipata, hujatumia nguvu ya kuzipalilia kwa maji, za kuzimwagia maji, hujatumia nguvu za kumwagia maji, imepata maji ema ardhi yenyewe na maji au kwa mchemchem au kwa mvua, hiyo utatoa 10%. Ikiwa sasa umetumia nguvu, umetumia visima, irrigation system, umeweka njia special ya kumwagia maji, hii utatoa 5% kuanzia, nasema kuanzia 612, 612 kilo, 10% ya 612 ikiwa haijatumika nguvu. 10% ya 100 ni 10, ya 600 ni 60 na 12. So kama 10% ya 12 ni 1.2, kwa hiyo itakuwa ni 61.2 utatoa. Ikiwa umetumia nguvu nusu yake itakuwa 30 point, 30 na nusu point. Tumefahamiana? Kilo 30 ikiwa umetumia nguvu katika kilo 612, ikiwa umetumia nguvu zako kumwagia maji, ikiwa umetumia utatoa kilo 62 katika 612. 600 umesema itakuwa kilo 60 na 12, 10% yake ni moja, kwa hiyo ni kilo 61 na pointi 2. Kidogo sana, kidogo sana, kidogo sana. Tena hiyo umefikia kiwango hicho na mwenyewe uzitaji. Tatu, yajibu thalatha arba, halafu utatoa 7.5% ikiwa mazao yale mengine amepata kwa njia mvua na chemchemu na moto wenyewe, lakini pengine mengine umetilia maji, irrigation system umeweka ng'ombe, mbuzi, sijui magari ya maji unakupalilia kumwagia maji, hii imechanganyika baina ya maji ya mvua na visima na kote wenyewe na maji kutumia, utatoa 7.5%. Asilimia ikitimia, bwana mkubwa, ikitimia kuanzia kilo 600 kwa kila kilo 1000, sema mfano umepata za tende au za ngano au za shairi, kilo 1000 mfano, utatoa 10% ya kilo 1000, 10% ya kilo 1000. Kilo 100 10% ni 10, kilo 1000 yani kilo 100. Wewe una kilo 1000 unatoa kilo 100, kilo 900 zinabaki wenyewe, baki yako. Ikiwa sasa umetilia maji utatoa 5% tu, kilo 50. Ikiwa sasa umechanganyisha nyingine ya moto wenyewe, nyingine ya maji ya mvua, ini hutotoa 100 wala hutotoa 50, utatoa kilo 75 kidogo katika 1000, katika kilo 1000 unazo mfano. Hii ni mfano, ima utatoa kilo 100 au kilo 75 au kilo 50, kidogo kidogo sana. Wadalili na ushahidi wa hayo ni maneno Mtume sallam, fima saqat as-samaa wal anhar wal uyun ushrun, ile ambayo maji yamemagiwa kutoka mbinguni na kutoka kwenye mito na kutoka kwenye chemchemu, utatoa 10%. Wa fima suqiya bisania nisfu, ikiwa ile ambayo imepata maji kwa tabu na umeshughulika, basi utatoa nusu 5%. Kwa kumalizia swala hili, kuna mali ambazo zimeharibika katika matunda na nafaka, zimeharibika, mali zimeharibika. Safahamu, wanasema ulama, idha talafat hubub au thamar bighairi itlaf au tafrit minhum, ikiwa sasa imeharibika, yameoza matunda au nafaka zimeharibika bila wewe kuziharibu wala kufanya kwa makusudi, basi huna zaka. Lakini fa in atlafaha baada alwujub, ikiwa zitaharibika bado shajibika. Mfano ilikuwa jana au utoe zaka, ukakaa siku mbili tatu utatoa zaka, zikaharibika, inabidi utoe. Narudia tena, matunda yakiharibika, bahati mbaya amekaa ameharibika, utoe zaka madhali hajafikia kiwango nisabu, hajafikia kilo 612, yakaharibika, umekwenda kuna nini kwa chuma imeharibika, na time ya zaka bado, au shafika, lakini shafika imeshaharibika. Sasa ikiwa mpaka time ya zaka, useme unatoa Ramadhani mpaka Ramadhani au Rabiul Awwal mpaka Rabiul Awwal, imepita matunda mazima, kafika Rabiul Thani hujatoa, Rabiul Thani akaribika, lazima utoe zaka. Kwa utatoa zaka kama matunda yenyewe hayapo, hujapata kilo 10, utatoa kiwango chake. Na haiwezi kuharibika yote bila shaka, utatoa kilo 10% au 7.5 au 10. Anasema fa inatafa ba'da wujub bitafrizi, ikiwa yataharibika baada kuwa lazima tu zaka, bitafritihi au duanihi, kwa kuharibu mwenyewe au kwa maksudi kuharibu, la tamsqut anhu zaka wajaba alayhi. Ikiwa umeharibu maksudi au mtu jinga wake, basi atabidi atoe zaka kama alivyozungumza. Na mwisho mwisho kabisa, asali. Asali hamna ushahidi wowote katika anasema Ibn Abdul Barr alim amesema ani jamhur, makubaliano wengi wanasheria wakifika, anasema annahu la zakata fi, hapana zaka, wa huwa adhhar, na hiyo ilikuwa ni dhahiri zaidi, liannahu laysa fi lkitab, kwa sababu hamna katika ushahidi katika Qur'ani wala katika maelekezo ya Mtume sallam dalili sahihi sarihi ala wujubiha, ushahidi uliokuwa sahihi uko wazi kwa ujibu wake. Wal aslu baraatu dhimma, na asili msingi kwamba unaondosha dhima ya kutoa zaka hata yakuma dalili ala alwujub. Wal asl, asili ya kisheria kifiqhi, baraatu dhimma, kuondoka na dhima kufanya kitu mpaka kitu kuna ushahidi kwamba hicho kifanye. Katika kaida usulia, kaida za kifiqhi nasema kuna kwanza kuna ushahidi, otherwise baraatu dhimma, ondoka na jukumu. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa leo kwa mpaka hapa tutakuwa sehemu ya kwanza katika sehemu tatu hizi za zaka.
Tumeizungumza leo si padogo, tumezungumza zaka nini kilugha, zaka nini kisheria, nini hukumu yake, ni faradhi, atapata adhabu yule ambaye asiotoa zaka, atapata adhabu kali apata zaka, atapigwa vita. Tumetaja hikma zake ambazo nyingi sana. Tumetaja baada ya hikma zake mtu kuzijua, vile vile tukataba sharti za mwenye kutoa zaka, tukazungumza vile vile time ya kutoa zaka, aina ya kutoa zaka, na leo tukaanza na matunda tu na nafaka. Leo matunda tu na nafaka, na tukamalizia na asali. Tutakuja kuelezea madini na vitu vya ardhini na wanyama na mifugo na vile vile vitu vya kufanyia biashara. Topic refu. Na usia tena na tena tena kwa watazamaji na wasikilizaji, tafadhalini tafadhalini, tafuta vitabu vya zaka, ikiwa vya Kiswahili, ikiwa vya Kiarabu, ikiwa vya Kiingereza, ikiwa vyote. Unasoma unapitia. Zaka ni topic kubwa, hata kama kusema sio tajiri, naam, lakini una haki ya kuwasomesha wengine na kujua. Pengine baba yako, mama yako, ndugu zako, rafiki zako, jamaa zako, wanajibu kutoa zaka, hawatoi, utawafahamisha. Talabul ilmi faridatu ala kulli muslim, tafuta ilmu ni faradhi. Kwa hiyo tusomeni, tuifahamu. Topic ni refu na kidogo ni ngumu na kidogo, lakini kwa Allah ukiwa na nia sio ngumu, utaifahamu na utaijua. Na mpaka hapa naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila khair, tuzishie amu, na tutaonana tena katika kipindi sehemu ya pili ya kipindi hichi au somo hili. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.